Hi ladies and gentlemen. So guys, huyu dem mwenye mnaona hapa alikuwa amebakisha mwezi mmoja atoke Saudi, but unfortunately akashikishwa na boss wake. Guys, kama unajua huyu dem, share agency yake at least tuweze kuongea na agent mwenye alimpeleka aweze kumuokoa guys. Alafu guys, hizi vitu ni vitu zinafanyika, na kama unajua uko Gulf, kaa na Mungu. Wakati ambao unaenda kumaliza contract guys, Waarabu wanakuanga hivyo, ni either wakudanganyishie ama wakushikishe tu bure, ama kuna wale wengine wenye hawatakangi kulipia mtu ticket. Na this is why you guys nawaambianga uhakikishe ukienda Saudi uko na igama. Juu guys, kama una igama, wakati ambao utafika wa kwenda nyumbani, ukishamaliza 2 years, boss wako anaweza kukuruka akupeleke deportation center, na ukipelekwa deportation center inakuanga ni gori. Boss wengine hawatakangi kulipia mtu ticket. Kuna Waarabu wajinga sana guys. And that is why I'm telling you to share this video because she is one of us. Na hatujui kwa nini amepelekwa police station. My friend, hawa watu wanagojanga tu ufanye kakitu kadogo wakunini wakushike wakati ambao unaona ukiwa umemaliza 3 months. Na ndio maana hata niliwaambia ukiwa umemaliza 3 months kaa na Mungu. Lakini ukiona wamekuwa too much, unajifanyanga tu, wakikwambia fanya hii unafanya, wakikwambia fanya hii unafanya. Juu guys, unaweza pata hata Mwarabu uliamka ukafanya kazi zako vizuri, lakini yeye akiamka atakwambia urudie hiyo kazi tena. Unaweza pata tu Mwarabu alienda aka misplace ring yake ama maybe necklace, alafu akaanza kukwambia wewe ndio umeiba. Na mkitafuta vizuri mtapata ni yeye alimisplace. Yaani wanatakanga tu wakutafutie tu tumakosa tudogo tudogo wakati ambao unamaliza contract. Na guys, acheni niongelelee hii kitu. Wakati ambao uko Saudi Arabia na unataka kubadilisha pesa, tafadhali badilishia airport ya either Jeddah ama Riyadh. Na usibadilishe into Kenyan shillings. Pesa yako itakuwa into Saudi riyals. Zikiwa into Saudi riyals, sasa hapo ndio utabadilisha into dollars ama euros. Hizo pesa beba, hizo ma euros ama dollars beba uende nazo Kenya. Ukishafika nazo Kenya, usiende kwa bank na usibadilishie kwa airport ya Kenya. Hapana. Enda Tao. Tao kuna kuanga na hizi ma bureau exchange. Badilishia pesa zako hapo, utapata pesa mingi sana. But usiende bank, I beg you. Na usibadilishie hizo dollars kwa airport ya Kenya. Sijui kama mnanipata vizuri. Alafu guys, kuna watu wamekuwa wakiniuliza kama ni vizuri Mkenya kurudi kwa the same house yenye alikuwa anafanya. Guys, hiyo mimi sitakangi kuongelelea kwa sababu unapatanga kuna Waarabu wengine wakirudi wanaanzanga kukudharau, na pia kuna Waarabu wengine ukirudi wanaanzanga kukuheshimu. So mimi hiyo inakuanga 50-50. Na siwezi ambia mtu asirudi na siwezi ambia mtu arudi. Inakuanga it's upon you. Wewe ndio ulikuwa unakaa na Waarabu wako, wewe ndio umewajua. Unajua hawa Waarabu wanakuanga tofauti sana. Mwarabu wangu sio kama Mwarabu wako. Kuna Mwarabu atakupea wifi lakini hata hataki kukuona na simu. Kuna Mwarabu atakuwa anakupea, anakulipa vizuri sana right on time, lakini kukupeleka bank utume pesa zako ni kama sijui nini. So hawa Waarabu wanakuanga hivyo. So guys, sijui nitasema nini, lakini guys, hii video tuitrendishe, at least Mkenya wetu Unaona saa hii guys, alikuwa rudi this month but ameshikwa. Tunaelekea Christmas huku Kenya. Maybe hatujui ameshikiwa nini. Nimewaambia hawa Waarabu wanatafutianga mtu makosa wakati ambao unamaliza contract, wanakumalizia tu, wanakutafutia tu makosa, wanakushika. Unaona hata kuchapa mtoto wa Mwarabu guys, usiwahi chapa mtoto wa Mwarabu. Kama unataka kumchapa, mwangalie tu na jicho, atakuogopa. Hata usijaribu kumchuna mtoto wa Mwarabu wakati ambao unaelekea na kumaliza contract. And again guys, Mwarabu wa mwanaume saa zingine atatumwa akuje kwako akukatie ama akuchape matako ama maybe mfanye nini. Guys, hata kama uko na dry spell aje, usijaribu kuitikia. Ingine inakuanga ni setup, wanakuanga wametumwa na hao mabibi zao. Sijui kama usha notice, wanaume wengi Saudi Arabia ni wale wenye wamekaliwa na mabibi zao. Ni wale wenye wamekaliwa na mabibi zao guys. So just be very careful with these men. Haki ya Mungu, kufanya kazi Gulf sio mchezo. Mimi hata huwa nashangaa, unapata mtu amefanya kazi Gulf, alafu anafika Kenya, anapata pesa zake zimetumika vibaya. My friend, mimi hata sijui naweza fanya nini. Sijui naweza fanya nini. Ni kama naweza, hey. Ndio maana unaonanga saa zingine mtu amechizi, mtu amerudi Gulf, maybe hakukuwa na matumaini ya kurudi Gulf, eh? Na mimi saa zingine naambianga mtu ni vizuri uzae kwanza ndio uende Gulf. At least utakuwa unajua hata kama pesa yako imetumika vibaya, mtoto wako ndio ametumia. So guys, unajua vitu zingine naongeanga hapa mnaona kama ni mchezo. But inakuanga, yani hizi vitu ni za ukweli, completely ni za ukweli. Usipochunga kitakuramba. Pesa nazo, kuna watu wananiulizanga kama wanaweza weka pesa za mwisho za pesa za last 3 months waende nazo zikiwa yani waende wabadilishie huko airport. Hiyo hakikisha kama utaweka hizo pesa, usijaribu kusaini mahali. Usijaribu kusaini mahali. Juu ukisaini, na hata saa zingine guys, wacheni kusaini vitu zenye hamjui. Mtu atakuja asaini na ni Kiarabu, kumbe amesaini kufungwa miaka 2. Mwingine atakuja kusaini, kumbe amesaini aongezee miaka 2. Mwingine atakuja asaini, kumbe amesaini amesema magoldi zenye zilipotea kwa hiyo nyumba ni yeye ako nazo. Ha? Yani guys, tukue very careful. Not unless ni karatasi ya pesa una sign, usijaribu kusign kitu ingine yenye hujui. Afadhali huyo Mwarabu akuchape akuue, lakini usisign. Yani ukiwa karibu kumaliza contract my friend, hao watu wanakusumbuanga sana. So guys, acheni tumalizie hapo. Kindly share mwenzetu tupate agency yake ndio tuweze kupiga simu, ndio boss aweze kumsaidia before masiku za contract ziishe, huyo agent amuruke. To share kindly, share kwa all groups please.